Anza bila kuwa na preparation kati yetu, na ndio maana tukaanza kutangulia kufunga. Ila tulirudi kwa kipindi cha pili, tulipewa maelekezo, tukafuata maelekezo tuliopewa na viongozi wetu na kocha wetu, na ndio maana tumerudisha goli mbili. Ingawa kama muda tungecheza kwa muda, nafikiri tungewafunga wenzetu, kwa sababu wachezaji wangu wengi walikuwa wanaogopa kwa sababu ya ukubwa wa timu ya timu pinzani ambayo tumecheza nayo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia. Matokeo tuliyopata tumeridhika nayo, ila nafikiri tutajitahidi mechi ijayo.
Timu yangu ilikuwa nyuma ya magoli mawili. Nilichokifanya baada ya half time, nikaenda kwa wachezaji wangu nikawahamasisha, nikawaambia wacheze mpira, waaminiane. Nadhani baada ya kuingia kipindi cha pili wamecheza mpira na waaminiana mpaka tumeweza kupata magoli hayo mawili. Pia kingine nilichokifanya nilifanya sabu yenye tija, sio sabu ya uboreshaji. Bali kumefanya sabu ya watu wanne, imeenda kuzaa matunda mpaka nipata goli. Wao wachezaji wa Liwena au timu pinzani sawa, ni wachezaji wazuri, ila sema tu hawana uzoefu katika mashindano ya hapa Mwambili. Wale washazoea kucheza kijijini. Wachezaji wangu mimi ni wachezaji wa hapa mjini. Kwa hiyo nilichowaambia pale kwamba huu ni uwanja wa kwetu wa nyumbani. Watulie, wakacheze kwa nafasi, wapasiane wanane, tutapata magoli. Bahati mbaya mpaka dakika 90 tumepata matokeo ya sare 2-2. Na imani kwamba mechi ya marudiano hiki kikosi nitakiandaa vizuri. Na nadhani nitapita katika hatua nyingine.
Nikipenda kuzungumzia mpira wa leo ni kwamba sisi tulipata nafasi kipindi cha kwanza tukazitumia, na kipindi cha pili tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Watu wetu wamepata nafasi ila wameshindwa kuzitumia. Pia vile vile wao wametokea nyuma, wamesababisha goli mbili. Ni uzembe wetu wa backline zetu kukaa vizuri katika marking ya kuangalia mpira. Ni hivyo wametuadhibu kwa nafasi kupata chache, wametuadhibu.
Kikubwa kitu ambacho tunapoteza katika mchezo huu au tumeweza kutoka sare ni kutokana na makosa machache ya mabeki na vile vile ukabaji ulikuwa hafifu, ndio maana wakaweza kupata nafasi. Na sisi tunamshukuru Mungu, kipindi cha kwanza tulipata nafasi, tumecheza vizuri, na wao wamefika kipindi cha pili wamecheza vizuri, Mungu amewajalia wamepata goli mbili. Kwa hiyo tumetoka 2-2, tutajipanga kwa game ijayo.